Watu wa Mungu.
Hatujambo.
Hii ngoja niweke, nimesahau tu ile mic yake ile. Ningekuwa naongea kwa speaker hapa. Sasa kwa ajili ya haraka ya kukurupuka hivi kuwahi Kife.
Maiki tunayo.
Hii ni wireless. Inaendana na hii. Wireless pia. Nilikuwa nashangaa kidogo hiyo mic. Maana hii ina mic yake. Sasa kama muujiza umefanyika kiti cha mbele hapa ili aanze kuchukua somo. Iwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hamjambo wote?
Hatujambo.
Hamjambo wote?
Hatujambo.
Hamjambo wote?
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa?
Hatujambo wapendwa, sisi hatujambo.
Hamjambo wote?
Hatujambo.
Hamjambo wote?
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa?
Pendwa, sisi hatujambo.
Hamjambo wote?
Hatujambo.
Hamjambo wote?
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa?
Sisi hatujambo.
Watu wa Kife mpo?
Tupo.
Hatimaye Kife kinaitwa ufufuo. Haleluya!
Amen.
Lazima mfufuke safari hii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hatutaki kusikia kifo, maana Yesu ameshinda kifo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi mimi ninaitwa Mchungaji Lemareka Twaro Kibasisi, ni mtumishi wa Mungu katika mtaa huu wa Dumila. Nimekuja hapa kuwagawia neno kama mtangulizi, kutangulia effort ya wainjilisti inayokwenda kuanza rasmi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nimkaribishe mtumishi wa Mungu mwinjilisti Magutu, APD wetu mpya katika kanda hii inaitwa kanda ya Gairo, lakini makao makuu Dumila. Haleluya.
Amen.
Hebu mpungieni mkono huyu mwinjilisti. Bwana asifiwe sana. Huyu anaitwa Juma Magutu, anaenda kupaza sauti.
Amen. Amina.
Unajua hata kule Agano la Kale kuna tarumbeta za kugutusha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu ndio Juma Magutu mwenyewe. Kule Agano la Kale kuna tarumbeta za kufanya nini? Za sauti ya kufanya nini? Sema ya kugutusha.
Ya kugutusha.
Unajua hata mtu kama amesinzia lazima asikie sauti ya kugutusha. Sasa huyu ndio Juma Magutu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuja, ameniambia anakuja na timu ya wainjilisti 20, wasiopungua 20. Wanaweza wakaongezeka, ila wasiopungua wangapi?
20.
20. Watakuwa hapa Kife kwa muda wa majuma haya mawili mpaka kieleweke.
Mawili.
Sema mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watoto mpo? Haleluya.
Amen.
Basi ngoja niwape kisa kimoja. Sijui kama niishie kusimulia, lakini hata kama nimesimulia, wewe vumilia. Inakuwa na utamu wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shule imeanza zamani walipokuja wazungu. Wazungu ni watu weupe, warefu, walikuwa na ndevu. Halafu hapa kuna nywele zinatoka, zinakuwa ndefu sana. Halafu wanakuja na magari haya yanatembea kwenye maji, yale maboti yale ya zamani. Ndio wakaja. Wakaja nchi moja inayoitwa Afrika Kusini. Inaitwa nchi gani?
Afrika Kusini.
Afrika Kusini. Mmoja wapo alikuwa anaitwa David Livingstone. Sema David Livingstone. Sasa David Livingstone haimaanishi kwamba ni Daudi jiwe linaloishi, ila jina lake ndio hilo, David Livingstone. Sasa David Livingstone alimwacha mke wake kule Ulaya, akaja wapi? Afrika.
Afrika.
Akaja Afrika. Na unajua rafiki yangu Ukoko, unajua amefia Kigoma.
Naam.
Amefia wapi?
Kigoma.
Kigoma, mwisho wa nini?
Wareri.
Wa reli. Na alipokufa kule Kigoma, wakaja marafiki zake hao
Wawili.
wakambeba, wakaweka mwili wake yani wameutoa moyo, maana moyo huwa unaoza, wakazika kule Kigoma. Kwa hiyo anasema amezikwa Ulaya, lakini moyo umezikwa wapi?
Kigoma.
Afrika. Sasa wakabeba ule mwili wakatembea nao. Hey, Bwana mkubwa. Wanabeba kutoka Kigoma mwisho wa reli Wakaenda mpaka Bagamoyo, wazungu wakawalaki, wakasema hawa marafiki wawili lazima nao wapande meli waende Uingereza. Na David Livingstone akazikwa wapi? Uingereza. Ila moyo wake umezikwa wapi?
Afrika.
Afrika, Kigoma, mwisho wa reli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo David Livingstone ni mmojawapo wa hao wamishionari, walikuwa wanatembea, walikuwa ni watu wagumu, sema watu wagumu wenye nguvu na zamani humu, unajua zamani tofauti na leo.
Watu wagumu
Zamani kila mahali ngoko jitahidi sana kuweka vizuri.
na kuona
Zamani kila mahali kuna masimba, kuna viboko, kuna nyani to oh. Kila mahali wanawazomea, alafu wao wanatembea humu pori pori kwa sema kupori kwa pori kwa pori.
pori kwa pori.
Wakikuta mto wanatengeneza mangalawa madogo madogo, wanaenda na makasia kwenye mto mto wanatembea mazingira magumu, kwa sababu walikuwa ni watu wa Mungu, wameitwa kupeleka injili mpaka mwisho wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kule Afrika Kusini wakamfundisha mtoto mmoja, hiyo na mimi nimeipata kisa hicho, kimeandikwa kwenye kitabu. Mtoto huyu mmoja mpaka akaelewa, wakamfundisha. Na huyu mtoto alikuwa anaitwa tuseme John. Anaitwa nani?
Jioni.
Wanambatiza na majina ya kizungu kwa sababu kulikuwa na huyu Yohana. Sasa kwa kizungu anaitwa John. Huyu mtoto anaitwa John. Akapewa silaha ya nini? Silaha gani?
Biblia.
Biblia. Na mimi wazungu wananishangaza. Wao wanatembea na bastola alafu wanashika na nini? Na Biblia. Lakini huyu kijana walimpatia silaha moja tu inaitwa nini? Biblia. John, sema John alipewa nini? Kwa hiyo alikuwa anajua kusoma.
Biblia.
Alianza A E I O U B B B O A B C D E F G. Unajua haya mambo eh? Walipojua kusoma sasa akaambiwa hivi, kuna kijiji huko mbele, kijiji kibaya, watu waovu sana, wanachinja watu, wanaua watu. Kwa hiyo sisi wazungu hatuendi, tunakupeleka wewe kijana wetu, tumekufundisha uwapelekee neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu. Huyo kijana akasema sawa, mimi niko tayari kufanya kazi. Akaenda bwana. Akafanya nini?
Akaenda.
Akapewa Biblia yake, akaondoka. Alipofika kwenye hilo pori hilo, akavuka ile pori, akavuka milima, akavuka mabonde, akafika kwenye hicho kijiji. Alipofika kwenye hicho kijiji, watu wakataharuki, wanaume wakanyanyuka, wanawake nao wakanyanyuka, wanakuja, wanamshangaa, wewe kijana umetoka wapi? Akasema hivi, mimi nimetoka huko karibu na pwani, nimefundishwa, nimeshaelewa. Nikasema ngoja naenda kuwafundisha Waafrika wenzangu neno la Mungu. Naenda kuwafundisha Waafrika wenzangu nini?
Neno la Mungu.
Akasema, mwewe kijana, tunakujua we ni mpelelezi, umetumwa huku kuja kutupeleleza. Akasema hapana, mimi nimekuja kuwaletea neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Sasa wale watu wakasema, wazungu tunawajua na ni watu wanatuua ovyo kwa kutumia silaha zao. Sasa wewe umetumwa kuja kutupeleleza ili ukawalete wazungu, na ili sasa usipeleke upelelezi, tunakuua usiku wa leo. Kijana anasema eti nini? Tunakuua. Akasema mniue mimi? Hamjanijua mimi, hamwezi kuniua, maana nimekuja kuwaletea neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Mkitaka kuniua, atanitetea shujaa wa kitabu. Sema shujaa wa nini?
Shujaa wa kitabu.
Shujaa wa kitabu atanitetea, ataniokoa.
Wa kitabu.
Wakasema we subutu, ngoja tuje tuwaone wewe shujaa wa kitabu, tunakuja kukua. Kweli waliazimia kuja kufanya nini?
Kumuua.
Lakini sasa ajabu, hawamuui mchana. Mchana wanaona aibu kidogo, jua linawaangazia, ila wanangojea usiku. Wakasema utakuja usiku wa manane, tunakuja kukuua. Sasa kilichotokea hiyo, niwasimulie kilichotokea? Niwasimulie?
Ndio.
Hakuna aliyempa chakula, hakuna aliyempa maji. Mtoto akaachwa nje, akalala nje, hakuna akukaribishwa ndani, amelala tu peke yake. Mungu wangu nilinde, hawa watu wataniua kweli. Baba, usiniruhusu, nataka niwasimulie neno lako, habari za upendo wa Yesu. Basi akalala. Alipolala usiku wa manane, wakasema kumbe kila mtu amechukua upanga, mwenye chengo, mwenye sime, mwenye mkuki, wote wanaenda kumuua mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Hey, pumbavu, tunaenda kumuua mtu kama huyu, tunamuua kanguchiro, tunamtwanga mkuki kanyani, anakuja kutupeleza sisi, tunamuua. Wengine ah, huyu tunamuua kama ngiri tu, ngiri pori yule Kasongo, umesikia Kasongo, tunampiga. Basi wakati wanaongeleza wanakusha, kijana anasikia hey, watu wanakuja, sema kweli wanakuja. Akasema, Baba, naomba ulinzi wako Baba, ili wasiniue, niwasimulie habari njema kwa jina la Yesu, amina. Akaomba afu akajikunyata huku amelala. Alipoendelea kusikia sauti ya maneno ya watu, hey, tunaenda kumua, hey, watu wamekuja kijiji kizima kama mchana. Walipofika maeneo yale, akashangaa, kimya! Hebu sema kimya, kimya.
Kimya. Kimya.
Akasema muujiza umefanyika Baba, asante Baba, asante kwa kuwa muujiza umefanyika. Wamenyamaza kimya, nashukuru umewanyamazisha kwa jina la Yesu, amina. Akaendelea kulala, akalala fofofo mpaka asubuhi. Sema kumekucha.
Kucha.
Kumekucha kwa uzuri, fungua macho, Baba amenihifadhi, ni wake mtoto. Basi alipoamka asubuhi akajikunguta mavumbi, akaenda, mama, naomba maji. Anashangaa yule mama anakimbia haraka, anampa maji, chukua mama maji. Akashangaa, mbona leo hali ni tofauti? Jana hawakutaka kunipa maji, hawakutaka kunipa chakula, leo wananipa nini?
Maji.
Maji. Akasema, mama, nina njaa, naomba unipikie. Ah, mwanangu anakimbia, anapika. Kuna mabadiliko fulani yametokea usiku, ni nini hiyo? Ikabaki ni msamiati. Sema ni msamiati.
Ni msamiati.
Msamiati ni nini? Maneno magumu. Haleluya. Hakuelewa ni nini kimefanya nini kimetokea.
Kimetokea.
Basi akaenda baadaye akasema, mama, naomba nipe watoto, mimi ni mwalimu wa watoto, napenda kwenda kuwafundisha. Hebu njoo sasa, usikatae. Njoo nipe watoto. Akapewa watoto, nendeni mkapokee, mkacheze na mgeni, mkacheze na mgeni. Sasa mnyanyuke sasa, watoto mnizunguke hivi, mimi ndio mwalimu wenu eh. Watoto wanakuja wanacheza na mgeni. Akawafundisha kusoma kama yeye alivyofundishwa nini? A, E, I, O, U. Alafu akaanza, baba, kama ulikuwa umesahau kusoma, haya fanya hivi, anza kwenda darasani, ujiandae na mtihani, kengele ngongo, ni balozi na mwalimu, wana kisomo wanakuita, vitabu gari wana. Amina. Alafu akaanza kuwafundisha neno la Mungu, akaanza kuwafundisha neno la nani?
Amen. La Mungu.
La Mungu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu, hata akamtoa nani?
Mwanaye pekee.
Ili kila mtu amwamini asifanye nini?
Asipotee.
Bali awe na nini?
Awe na uzima wa milele.
Uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watoto sasa wakaanza kuruka, kandege kazuri kanaruka angani, na mimi natamani nikaruke na Yesu juu juu. Haleluya.
Amen.
Akawaambia watoto, kila mtu akachukue mama yake, kila mtu akaje na nani? Haya, nendeni mkawaleteni mama zenu sasa, mkawalete, kila mtu akamlete mama yake. Mama yule mwalimu mzuri, yule mtu wa Mungu kweli kweli, mwanangu. Mama, mbona wewe uende kuleta mama? Kila mtu akamlete mama yake. Kama hayupo uje naye, wale wenye mama zao ndio waje nao hapo. Muje sasa akina mama jamani, eh? Haleluya.
Amen.
Uje sasa, mfanye haraka. Uje naye kabisa. Mama, uje mama na mtoto. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Wamama wakaangalia wasema, hey, mwalimu mzuri jamani, mtu wa Mungu jamani, anafundisha watoto, anafundisha maneno mazuri. Wakazoeana. Sasa kina mama walivyorudi nyumbani, kila mwanamke anamwambia mume wake, hey, mtakwenda kumuua mtu wa Mungu. Yule ni mtu wa Mungu, mtakwenda kufanya nini?
Kumuua.
Nyi wanaume wabaya, mna roho mbaya, mnamuua mtu wa Mungu, anafundisha maneno.
Mazuri. Wanawake nanyi siku hizi mnadanganyika kirahisi. Wanaume hao sasa wanasema. Sasa baadaye akawaambia hivi. Sasa wanawake, kila mwanamke akamlete mume wake. Haya, kila mwanamke sasa akamlete mume wake. Wanaoleta wanawake ni watoto na wanaoleta wanaume ni nani?
Ni wanawake.
Sasa hebu nendeni. Twende mume wangu. Yule mwingine anasema mje, mje. Sasa mama, ukachukue na wewe ukamchukue yule mtu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Mama, mbona umekaa?
Amen.
Chukua yoyote tu bwana, tunachukua mfano tu. Mama. Maana ameletwa mwanaume mmoja. We, njoo sasa. Wanaume wote mje. Mje wanaume. Kasoro wale wanaopiga picha tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mwanzoni wanaume unajua wanapokuja, wanakuja kwa kusita.
Ah.
Afu wanakaa mbali. Wanawake wanafika pale na watoto wao wanaangalia. Wanakaa tahadhari na upanga huko jirani. Halafu anaanza kushangaa, kandege kazuri kanaruka angani na mimi natamani nikaruke na juu. Ha, nasema utaanza kusema wanaume sio kumbe mtu mzuri tu eti bwana, tutakumuua. Wanakasiria siku ya kwanza, siku ya pili wanaume wanaenda wanaambizana, bwana yule sio mjeshi, yule ni mtu wa Mungu. Amebeba tu neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Amebeba neno la nani?
La Mungu.
Neno la nani?
La Mungu.
Baadaye wanaume wakajaa na wanawake wakajaa na watoto wakafanya nini?
Wakajaa.
Wakajaa. Akasema sasa nawapangia vipindi tofauti. Watoto wanakuja asubuhi, wanaume na wanawake wanakuja mchana. Yakatokea makanisa mangapi?
Mawili.
Mawili. Sasa haya makanisa mawili akamchagua mzee kijana mwenzake. We ni mzee sana. We uje. Akasema jamani, huyu sasa atakuwa msaidizi wangu. Tutakuwa tunasaidiana kutembea nyumba kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Tunahubiri neno la nani?
La Mungu.
Amina.
Amen.
Makanisa mangapi yakazaliwa kwa ajili ya mtu huyu?
Mawili.
Mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hebu mrudi mkae sasa. Haleluya.
Amen.
Umalizie wewe uende. Sasa wakawa wanatembea na nani? Na msaidizi wake.
Na mtu mmoja.
Kila mahali wanapoenda wanatembea na nani?
Na msaidizi wake.
Kila mahali wanatembea na nani?
Na msaidizi wake.
Kila mahali wanafanya nini? Wanatembea na nani?
Na msaidizi wake.
Maana ushuhuda wa watu wangapi unatosha.
Wawili.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ushuhuda wa watu wangapi?
Wawili.
Sasa kaa msaidizi wangu. Sasa msaidizi akasema, Bwana, anasimulia yaliyowakuta. Hebu njoo upande huu bwana. Huyu msaidizi wangu kama vile weka kaa kitiki. Kaa kitiki. Msaidizi wangu. Huyu ndio msaidizi wangu jamani. Anaitwa nani huyu? Isaya. Sasa Isaya akamwambia, hey, mchungaji, mtumishi wa Mungu, ile siku ya kwanza ulipokuja tulibeba kila mtu rungu lake hapa kiunoni, kila mtu sime lake hapa wapi, kila mtu kabeba nini? Mkuki. Na kila mtu alibeba podo. Sema podo.
Podo.
Podo. Yaani walijihadhari kabisa, maana walijua huyu ni mtangulizi, anatangulia, lakini wabeba risasi na mabunduki wako njiani wazungu. Kwa hiyo sema tukimuua huyu tunaendelea kuwarudisha wowote watakao kuja. Lakini sasa tulipokaribia karibu na kile kibanda ulipolala, tukaona mtu mrefu. Tukaona mtu mrefu alafu mweupe.
Mrefu.
Sema mweupe.
Mweupe.
Macho yake yanawaka kama moto. Macho yake yanawaka kama nini?
Kama moto.
Alafu ameshikilia upanga uliotolewa kwenye ala. Sema kwenye ala.
Kwenye ala.
Alafu ameshikilia hivi. Alafu ule upanga ulikuwa unawaka kama moto. Sema unawaka kama moto.
Unawaka kama moto.
Tukaambizana, halo, tuliambiwa tutamuona shujaa. Tumeona shujaa wa kitabu. Tumeona shujaa wa nini?
Wa kitabu.
Kila mtu akasema, Miguu inagusa nini?
Kisogo.
Walikimbia kufika kule. Kila mwanaume ana hema, anaenda kwa mke wake, hey, vipi baba fulani, mke wangu tuliyoyaona leo, hey, tuliyoyaona. Tumeona shujaa wa kitabu. Shujaa wa kitabu ndio nani? Yaani jamaa anatweta, moyo unaenda mbio. Tumeona shujaa wa nini?
Wa kitabu.
Hajui shujaa wa kitabu ni nani. Yeye anajua shujaa wa kitabu yule jamaa aliyeshikilia nini?
Ule upanga.
Upanga. Alafu ni mrefu kuliko nguzo za TANESCO. Kila mwanaume kiwewe, sema kiwewe kimemwingia.
Kiwewe kimemwingia.
Kiwewe kimefanya nini?
Kimemwingia.
Kimemwingia. Tangia siku ile wakawa wanamuogopa huyo jamaa kwa sababu analindwa na shujaa wa nini?
Wa kitabu.
Wa kitabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Analindwa na nani?
Na shujaa wa kitabu.
Sasa unajua shujaa wa kitabu ni nani? Ngoja niwaambie shujaa wa kitabu. Yule aliyekuwa analinda bustani ya Edeni katika mlango anaitwa makerubi. Yule ni shujaa wa nini?
Wa kitabu.
Wa kitabu. Lakini hatimaye amejidhihirisha, amekuja duniani. Huyo shujaa wa kitabu amekuja wapi?
Duniani.
Ndio hilo fungu. Mtoto mmoja anayejua kusoma atusomee. Shujaa wa kitabu. Matendo, kitabu Injili ya Yohana. Uje mwanangu. Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari wa 39 na 40. Uje mtoto huyo shujaa wa kitabu. Haleluya.
Amen.
Soma hapa fungu la 39 hadi 40. Soma kwa sauti anzia 39. Yohana 5 fungu la 39 hadi 40. Ehe.
Mwana yeye
Anzia 39. Mwa inaanza na mwa.
mwayachunguza maandiko
Mwayachunguza nini?
Maandiko
kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna
Ehe. Mna uzima.
uzima wa milele
Kwa sababu ninyi mnadhani mna uzima wa nini?
wa milele
Ehe.
ndani yake
Ndani ya nini?
na
Uzima wa milele ndani ya nini? Ya maandiko.
ya hayo ndiyo yanayonishuhudia,
Ehe. Hayo ndio maandiko yanayofanya nini?
yanayonishuhudia
Ehe.
wala hamtaki kuja kwangu
Wala hamtaki kuja.
kwangu
Ehe.
mpate kuwa na uzima.
Mpate kuwa na nini?
na uzima.
Mimi siupokei.
Ngoja, inatosha. Mmemwona shujaa wa kitabu ni nani?
Yesu.
Anasema hayo ndio yanayonishuhudia. Agano la Kale na Agano Jipya yanamshuhudia nani?
Yesu.
Yesu. Huyo ndiye shujaa wa kitabu. Na mtakumbuka mwanadamu alipofanya dhambi aliondolewa katika ile bustani. Mungu akaweka ulinzi wa makerubi. Sema makerubi.
Makerubi.
Lakini kwa mfano wa patakatifu au hekalu la Kiyahudi, makerubi walikuwa wanamlinda mfalme mwenyewe aliyeketi kwenye kiti cha enzi ambaye ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuja kwa sura ya malaika wa agano. Sema malaika wa nini?
Malaika wa agano
Sasa kuna agano la kale na agano jipya.
jipya.
Hayo ndio yanamshuhudia nani?
Yesu.
Shujaa wa kitabu. Sema shujaa wa nini?
Shujaa wa kitabu.
Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule aliyekuwa analinda bustani ya Edeni amekuja. Anasema mnayachunguza maandiko. Mnatakiwa mchunguze maandiko kwa unyenyekevu, sio mnachunguza kwa kutafuta haki yenu wenyewe kama Mafarisayo walivyofanya. Unatakiwa uchunguze maandiko alafu umuone Yesu. Utaishi ukiokolewa kwa imani. Utaishi ukiokolewa kwa nini?
Kwa imani.
Ndio maana nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu, mwanaye pekee,
Hata kamtoa nani? Ili kila mtu amwamini asifanye nini?
asipotee, awe na uzima wa milele.
Bali awe na nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wimbo mmoja naupendaga sana. 125. Uniangalie atwambia Yesu aliyetufia msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina.
Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huyo ndiye shujaa wa kitabu. Somo la leo linasema shujaa wa nini?
Wa
Kitabu.
Wa kitabu.
kitabu.
Shujaa wa kitabu. Sasa swali linakuja, je, shujaa wako ni nani? Kila mtu anatakiwa awe na shujaa wake. Watoto wana mashujaa wao, hata wale wanaotazama mpira wana mashujaa wao wanaojua kucheza nini?
Mpira.
Mpira.
Mpira. Mimi zama hizo nilikuwa mshabiki sana wa mpira. Nilikuwa nashabikiaga mchezaji wa Argentina alikuwa anaitwa Diego Armando Maradona. Lile jamaa likisakata kabumbu, alafu nikakifanya kafupi, alafu kakitembea, kanapiga kona, yani mpaka lazima kaingize goli. Yani utake hata ikishindikana, huwa akiruka kama kichwa kimemisi, anakatanguza na kamkono tei, goli linaingia. Anaitwa Diego Armando nani?
Maradona.
Natoa mfano tu wa kitabu, sawa? Sasa leo ninawaelekeza kwa shujaa wa nini?
Wa kitabu.
Wa kitabu. Zamani zile ilikuwa ni enzi za mashujaa. Ni enzi za nini?
Za mashujaa.
Mashujaa. Lakini mashujaa hawajakoma. Ila mashujaa wamebadilika staili. Sema wamebadilika nini?
Staili.
Staili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mashujaa wamebadilika nini?
Staili
Staili. Katika Agano la Kale ni vita vya kimwili. Katika Agano Jipya ni vita vya nini?
ya kimwili.
Vya kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa je, shujaa wako ni nani? Huyo Yesu katika Agano la Kale anaitwa Yahushua. Sema Yahushua.
Ya ushua.
Maana yake Yahwe ni Mwokozi au Bwana ni Mwokozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaitwa pia Masihi. Maana yake mpakwa mafuta. Anaitwa Masihi, maana yake ni nani?
Mpakwa mafuta.
Mpakwa mafuta. Na wapakwa mafuta katika Agano la Kale walikuwa wa aina hizi nne.
4.
Mpakwa mafuta wa kwanza katika Agano la Kale ni mfalme. Ni nani?
Mfalme.
Mfalme. Haleluya.
Amen.
Na mara nyingi mfalme alikuwa anamiminiwa mafuta, na anayefanya kazi hiyo ni kuhani. Sema ni kuhani.
Kuhani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano ukisoma Biblia, Mfalme Suleimani alipopakwa mafuta, alipakwa mafuta na huyu kuhani anaitwa Sadoki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Sadoki alimiminia mafuta nani? Suleimani, ili awe nani? Mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni kuhani. Sauli alipotawazwa kuwa mfalme, aliyemiminia mafuta ni kuhani ambaye alikuwa na vyeo viwili, ni kuhani na nabii, anaitwa Samuel. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiye alimiminia nani? Sema Samueli.
Samueli.
Ndiye alimiminia mafuta nani? Sauli. Hata Daudi alimiminiwa mafuta na nani? Samueli, ambaye alikuwa ni mfalme, ni kuhani na nani? Na nabii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme alikuwa namba moja, ndiye anayepakwa mafuta. Na anapakwa mafuta ili kufanya nini? Ili kusimamia kutekeleza sheria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kusimamia nini? Sheria.
Sheria.
Na ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, huyu anaitwa mtekeleza sheria. Kumbukumbu la Torati sura, hebu tuanzie Mwanzo 49 mstari wa 8. Mwanzo 49 mstari wa ngapi? Wa 8. Kuna mtu aliyeipata haraka? Hakuna msaidizi mbeba silaha.
Mwanzo 49,
49 fungu la 8. Soma kwa sauti maana itakuwa ingie kwenye kamera ya Mkokwa.
Mwanzo 49 mstari,
Fungu la 8 na kuendelea hadi 12.
Fungu la 8 linasema Yuda ndugu zako watakatifu,
Biblia inasema.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Yuda ndugu zako watakatifu watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Watakusifu. Shingoni mwa adui. Ehe.
Wana wa baba yako watakuinamia.
Watakuinamia. Ehe.
Yuda ni mwana simba,
Yuda ni nani?
Mwana simba.
mwana simba kutoka katika mawindo.
Ehe. Ehe.
Mwanangu umepanda,
Mwanangu umefanya nini?
aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakaye mwamsha?
Mnajuaga simba jike ndiye anawinda sana eh? Ehe.
Fimbo ya enzi haitaondoka.
Hebu soma yule wa pili. Yule wa pili ametoka.
Niko hapa.
Soma kwa sauti. Fungu la 10.
Fungu la 10 anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda,
Kwa sauti. Fimbo ya enzi haitaondoka wapi?
Katika Yuda.
Ehe.
wala mfanya sheria kati ya miguu yake, mfanya
Wala mfanye nini?
Sheria
sheria ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki,
Kati ya nini? Ehe. Hata atakapokuja mwenye nini?
mwenye miliki
Mfalme.
ambaye mataifa watamtii.
Ambaye mataifa watafanya nini?
watamtii.
Haleluya.
Amen.
Fungu la 11.
Fungu la 11, atafunga punda wake katika mzabibu na mwana punda wake katika mzabibu mzuri.
Ehe. Mzabibu mzuri. Na Yesu anasema mimi ni mzabibu mwema na baba yangu ni nani? Ehe.
Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake
Amefua nguo zake kwa nini?
Kwa mvinyo
kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu.
Ehe. Mavazi yake kwa damu ya nini?
ya zabibu.
Ehe.
Fungu la 12, macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa.
12. Ndio. Ishia hapo. Huyu anayetabiriwa hapa ni ujio wa mfalme Masihi, mpakwa mafuta, ambaye ni nani? Mfalme. Na kama kawaida mnajua simba kazi yake ni mfalme wa mwitu, anawinda wanyama, sawa eh? Lakini matokeo ya hiyo kazi ya Yesu atakapokuja kama simba, anasema macho yake ni mekundu, lakini meno yake ni meupe. Huyo ni shujaa. Sema ni shujaa.
Shujaa.
Ila ni shujaa anayenena ukweli, ndio maana meno yake ni meupe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu anasema amefua mavazi yake kwa nini? Kwa damu ya mizabibu.
Damu ya mzabibu.
Mnakumbuka eh? Ina maana atairejesha bustani ya Edeni. Atakaposhinda yale mataifa, ataondoa madhara yaliyoletwa na dhambi na kurejesha bustani ya nini? Ndio maana kutakuwepo na mizabibu ya kutosha. Ndio maana atakuwa, yani watu wanakuwa wameshiba mpaka mizabibu ndio wanafulia. Lakini ilikuwa ina maana nyingine iliyo ya kina zaidi. Maana Yesu alitumia damu ya mzabibu kuashiria mauti na kifo chake. Ni kwa kifo chake sisi tunapata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema hii mzabibu ni alama ya damu yake itakayomwagwa kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo ni mfalme anayejishusha na kuinua taifa lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpakwa mafuta wa pili katika Agano la Kale ni kuhani. Sema ni nani?
Kuhani
Kuhani. Ni kuhani. Huyu kuhani anapakwa mafuta na nabii. Sema kuhani anapakwa mafuta na nani?
na nabii.
Mnamkumbuka kuhani mkuu wa Israeli alikuwa anaitwa nani? Wa kwanza kabisa wa Israeli kule jangwani, aliyetawazwa. Kama wewe ni msomi wa Biblia, alikuwa ni nani? Haruni. Bwana asifiwe sana. Na Haruni alipakwa mafuta na nani? Musa. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kuhani anampaka mfalme mafuta, lakini kuhani naye ni mpakwa mafuta, lakini anapakwa mafuta na nani? Na nabii. Sema nabii.
Nabii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mpakwa mafuta wa pili ni nani? Ni kuhani. Huyu yeye kazi yake ni kuhakikisha anatoa sadaka za Israeli, sadaka za amani na sadaka za dhambi. Anasimamia ibada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasimamia nini?
Ibada
Utumishi wa hekaluni. Sema utumishi wa nini?
kwa hekaluni.
Wa hekaluni. Na yeye kwa ishara anakuwa anatolewa kama kafara ili jamii iweze kufaidika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu mnakumbuka zile Jubilee wanahesabu miaka 7 na 7 mara 7 Inaitwa miaka ya Jubilee. Miaka 7 mara 7, yani 49. Mwaka wa 50 wanapuliza nini? Tarumbeta. Na watu wanaachwa mahuru. Kuna watu walikuwa wameuzwa kwa sababu ya maskini, wameuza ardhi yao, na wao wameuzwa, wamekuwa watumwa, na ikipulizwa tarumbeta, na wanaopuliza matarumbeta ni nani? Makuhani. Popo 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 wanapuliza katika nchi yote ya Israeli. Tarumbeta inapulizwa, tarumbeta kila kona inapulizwa, na watu wanarudi kwao. Kama ulikuwa umeuza ardhi yako, unarejeshewa kiwanja chako hapa Kife. Kama ulikuwa umeuza ardhi yako, unarudishiwa kiwanja cha shamba lako.
Ko.
Unafanya nini? Yaani unalala maskini, unaamka tajiri.
Arudishiwa.
Yaani mwaka wa Jubilee ukifika tu, ile parapanda ikilia, tarumbeta ile, kila mtu anaachwa huru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mpako mafuta wangapi?
Wa pili.
Lakini anaweza karudishiwa. Kama ulikuwa umeua mtu kwa bahati mbaya, unaenda kwenye miji ya makimbilio. Kulikuwa na miji 6 ya makimbilio. Watu wanakimbilia kwenye ule mji. Wakiingia ule makuhani wanasema acheni, acheni, msimuue. Ameua kwa bahati mbaya. Anakaa humo lock up mpaka aidha mwaka wa Jubilee ukifika ndiye anaachiliwa na arudi kwa familia yake. Na yule muuaji anakuja, yuko wapi? Kaua ndugu yangu, yuko wapi? Namchinja, naua. Kama wale watu wale wa ndugu zetu wa kule Mara, Mratata Mang'ana Mbuya. Hey, wanakimbilia sime haraka. Maana ni heri ulipe kuliko ulipiwe wewe. Unaona? Sasa yule mlipiza kisasi atageuka, atafanya nini? Ataambiwa hauwezi kumuua, ameshaingia kwenye himaya salama. Maana makuhani ndio wanamtetea sasa huyu muuaji aliyeua bila kufanya nini?
Kukusudia.
Kukusudia. Lakini huyu muuaji ataachiliwa tu kuhani mkuu akifariki. Akifariki kuhani mkuu, wanamwachilia yule muuaji. Yaani huyo muuaji, kuhani mkuu kifo chake kimelipia kifo cha nani? Cha muuaji. Mnanielewa eh? Akifa tu kuhani mkuu, siku hiyo ni sherehe, wanasema kufa kufaana jamani. Wale walioua kwa bahati mbaya wanafunguliwa magereza yote, inatangaziwa kuachiwa huru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyo ni kuhani mkuu, naye ni mpakwa mafuta namba ngapi? Namba 2. Mpakwa mafuta namba 2 katika Agano la Kale. Namba 3, mpakwa mafuta namba ngapi?
Namba 3.
Mpakwa mafuta namba 3 ni nabii. Ni nani?
Nabii.
Na huyu tofauti na wale wengine. Wale wengine wanamiminiwa mafuta ya mizeituni. Lakini nabii anayempaka mafuta nabii ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna binadamu anayeshiriki kumpaka nini? Mafuta. Ndio maana anasema anakuja kwa jina la nani? La Bwana Mungu wa Israeli. Bwana wa majeshi anasema. Yaani Roho wa Mungu anashuka, alafu anamwambia peleka ujumbe. Kuna mmoja Bwana alimbishia Mungu. Huyu ni mpakwa mafuta. Mungu alimwambia haya, nenda ukaonye, ukawaonye ule ufalme wa kaskazini chini ya Yeroboamu. Ukawaambia kwa sababu ya dhambi hizi nitanyanyua kijana katika ufalme wa ukoo wa Daudi. Atavunja vunja madhabahu haya, na hao makuhani uliowaweka walio kinyume na makuhani wa Bwana watachinjwa chinjwa na watakusanywa pamoja na kafara zao, wataunguzwa, watachoma na madhabahu yote yatachomwa. Mfalme Yeroboamu, mfalme wa kaskazini, akaambiwa kuna mtu wa Mungu hapa amekuja kutoka Yuda. Akasema yuko wapi? Akasema mkamateni. Alipotoa mkono mfalme akasema mkamateni, mkono ukaganda. Sasa mfalme sasa mkono umefanya nini? Maana nabii amenena kwa jina la nani? La Bwana. Akasema hey, mtu wa Mungu. Mfalme akanyenyekea. Sasa alikuwa mkali. Hey, mtu wa Mungu, uniombee ule mkono urudi. Akasema baba, rudisha huo mkono, ukapona. Haleluya.
Amen.
Atakuwa mbishi tena?
Hakuna.
Bwana asifiwe sana. Lakini sasa huyu nabii aliambiwa usile wala usinywe. Usile wala usifanye nini?
Usinywe.
Usinywe. Maana yake umebeba ujumbe wa nani?
Mungu.
Ukila chakula cha hawa watu hawatatubu dhambi vizuri, maana usema tumeshamlipa. Unaelewa maana yake? Tumeshamlipa, hata tukiendelea na dhambi hamna shida. Mungu akituua atamuua na mtumishi wake hawezi akatuua sisi akamwacha na nani? Akamwambia usile. Wewe pale umetumwa kupeleka onyo. Usile usile na wewe usikule kule wapo. Yaani watoto siku hizi wakipita hata mitaani wanakula kula vitu, mtoto anaambia una vitu vingi wanakula watoto njiani. Na hata watu wazima. Wengine wanachimba makaburi kwa meno yao kwa ajili ya ulafi.
Wanachimba makaburi kwa kutumia nini? Meno. Akaambiwa hamna kula. Akapanda punda wake akaelekea. Akasema nimemaliza kazi ya baba. Anaondoka na punda wake. Ile anaondoka akaja nabii mzee, sema nabii mzee.
Nabii mzee.
Akasema wao nimetumwa na Mungu. Mungu akasema njoo ule mtu wa Mungu, njoo ule. Akasema nimeambiwa na Mungu usile wala usifanye nini?
Usinywe.
Usinywe. Njoo mtu wa Mungu ule. Hata na mimi ni nabii, lakini Mungu ameniambia, ametangua lile neno la kwanza. Mungu amefanya nini? Mungu anatanguaga maneno. Neno la Mungu alitanguliwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na mimi ni nabii kama wewe, njoo ule. Amesema mtu wa Mungu njoo ule. Akasema kama ni Mungu basi, akamwamini. Akaenda. Wakala na wakafanya nini? Wakanywa. Wakati wanakula sasa, huyu nabii mzee ambaye alikuwa anasema ameongea na Mungu akasema umekeuka neno la Mungu. Neno likamjia, yani Mungu akampaka mafuta hapo hapo. Mungu Bwana haulizi muda wa kupaka mafuta. Haleluya. Saa nyingine mtoto kama huyu si ni mdogo, akipakwa mafuta na Bwana, akisimama akianza kuongea na hawa watu, mnafanya dhambi, watu walikuwa wanalia Mungu tusamehe, maana wanajua huyu ni katoto, lakini maneno ameyapata wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yule nabii mzee akageuka anasema, umeliasi neno la Mungu. Mungu amekuambia usile wala usinywe, wewe umekiuka maneno ya nani?
Ya Mungu.
Sasa ukitembea njiani utakutana na simba atakuua. Utakutana na nini?
Simba.
Na kwa yule mtu tayari amepangusa mdomo, ameshiba, anapanda punda wake, akakutana na simba. Akamuua bwana. Maneno yakafanya nini?
Yakatimia.
Akaja yule nabii mzee akasema, yule mtu wa Mungu tumemkuta simba amemuua, lakini hakumtafuna. Na punda hana kosa. Mjumbe hauawi jamani. Punda hana nini?
Hana kosa.
Simba hakumshughulikia punda, akamshughulikia tu huyu mkosaji. Lakini akasema yule ni mtu wa Mungu, mkamchukue. Jamani, na mimi nitakapokufa kaburi langu liwe ni la huyu mtu wa Mungu ambaye tunamzika leo. Maana maneno ya Bwana lazima yafanye nini?
Yatimie.
Yatimie. Bwana asifiwe sana. Huyo ni mpakwa mafuta namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3. Ni mpakwa nani?
Mafuta.
Mafuta. Haleluya.
Amen.
Mpakwa mafuta namba ngapi huyo?
Namba 3.
Na nabii maneno, yani manabii maneno, maandiko hayatanguki. Ndio Yesu anasema msizani ya kuwa nalikuja kuondoa Torati au manabii. La, sikuja kuondoa bali kufanya nini?
Kutimiliza.
Kutimiliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo mpakwa mafuta wangapi?
Watatu.
Watatu. Hao wote ni wajumbe wa Bwana, ila kwa staili mbalimbali. Nabii yeye maneno yake yana nguvu mno. Kuhani yeye ni maombi Bwana. Yeye anawakilisha shida za wanadamu kwa nani? Kwa Mungu. Nabii yeye analeta maneno ya Mungu kwa nani? Kwa hiyo kuhani anaongea na Mungu muda mrefu juu ya watu, alafu nabii anaongea na watu muda mrefu juu ya nani? Si mnaona mambo yalivyokutana eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpako wa mafuta wanne. Mpako wa mafuta wangapi?
Wanne.
Huyu si mnaona hata nabii haonekani saa ngapi Mungu amempaka mafuta. Anafanya Mungu mwenyewe kwa muda wake. Lakini mpako wa mafuta wanne yeye haonekani. Ila mpako wa mafuta anaitwa malaika wa agano. Na yeye ndiye anayemtuma nabii. Ni malaika wa nini? Wa agano. Na yeye saa zote amekaa kwenye lile wingu. Amekaa kwenye nini?
Wingu.
Mchana ni wingu, usiku ni nini? Ni moto. Nguzo ya moto. Sema moto.
Moto.
Haleluya.
Amen.
Huyu ndiye alikuwa shujaa wa kitabu. Sema shujaa wa kitabu. Maagizo yote ya manabii yametokea kwake. Malaika wa agano ni wasiri sana. Na lile hema linalindwa. Linalindwa na makuhani, linalindwa na mfalme, linalindwa na manabii, lakini hatimaye ndani ya patakatifu mno anakaa mfalme mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo ndiye mkuu wa Israeli. Anasema mkuu wa mbele, Mikaeli, huyo mkuu wenu. Jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyu ndiye malaika aliyemuongoza Israeli jangwani. Na anasema waliunywea Mwamba uliowafuata, na ule mwamba alikuwa ni nani? Kristo. Manake Masihi ni malaika wa Bwana. Wale wengine wanaashiria mpakwa mafuta, lakini yeye mwenyewe ni mpakwa mafuta. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, alipopakwa mafuta, hakuwepo mwingine mwenye cheo zaidi cha wa kumpaka mafuta. Hakuwepo kuhani, hakuwepo nabii, hakuwepo mfalme, hakuwepo, ila ilibidi Mungu ndiye ampake mafuta, Mungu mwenyewe. Na utatu ndio ulihusika. Baba ndiye alimtangulisha, asema tazama, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Naye.
Alafu Roho Mtakatifu akampaka nini?
Mafuta.
Mafuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma Matendo 10 fungu lile la 38. Matendo 10 fungu la 38.
Matendo 10.
Fungu la 38.
Matendo 10 mstari ule wa 38. Biblia inasema
Unasemaje kwa sauti?
habari za Yesu wa Nazareti,
Habari za Yesu wa wapi?
Wa Nazareti.
Ehe.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa nani?
Kwa Mtakatifu.
Kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote waliolemewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Na nini? Alafu ndio maana Mungu alikuwa pamoja.
Naye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao wote waliokuwa wapakwa mafuta, wakipakwa mafuta na wanakuwa watu wa ajabu, wasio wa kawaida. Mnakumbuka Daudi alipopakwa mafuta alikuwa kakijana tu kavulana. Hivi kuna kavulana kako hapo? Uje. Unaweza waamini kwamba huyu anaweza kaua simba na dubu. Akaua simba na nini?
Na dubu.
Sasa Daudi anachunga mbuzi na ndama na ng'ombe za baba yake. Wakaja nani? Simba. Akamuua. Akaja nani? Dubu. Akamuua. Haleluya.
Amen.
Ina maana alikuwa hana nguvu, sio nguvu za kawaida. Na hata huyu Sauli alipomwasi Mungu, akamgeuka kale ka kijana, kila akitaka kumuua kijana ananyanyuliwa. Bwana asifiwe sana. Anakwepa ule mkuki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Daudi akishika mkuki, kwa sababu anaenda kwa jina na nguvu za nani? Za Bwana.
Mwenye
Ni Masihi wa nani? Goliathi alikuwa mtu mrefu sana, pande la mtu lirefu linatamba. Na alikuwa amevaa chuma shaba kila mahali na ni mrefu. Lakini Daudi anasema ninakujia kwa jina na nguvu za nani?
za Yesu.
Akarusha kajiwe kwa kombeo, akampiga Sauli paji la nini?
La uso.
Nani hii? Huyu Goliathi akafanya nini?
Akafa.
Akaanguka. Bwana asifiwe sana. Ina maana Yesu Kristo ndiye ameashiriwa na wale wapakwa mafuta wote wa zamani. Kwa mfano, kwa kutumia kigezo cha Injili ngapi? 4. Katika Injili ya Mathayo, Yesu Kristo ni simba. Sema ni simba.
Ni simba.
Ni mfalme. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni mpakwa mafuta, ila ni mfalme wa ukoo wa nini? Wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Katika Injili ya Marko, Yesu Kristo ni mtumishi, tena mtumishi wa hekaluni. Ndio maana anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika na mwisho akatoa maisha yake iwe fidia kwa nani?
Kwa wengine.
Kwa wengi. Bwana asifiwe sana. Katika Injili ya Marko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika Injili, kwa hiyo tuseme katika Injili ya Marko Yesu anakuwa kama kuhani. Katika Mathayo Yesu ni mfalme, si ndio? Katika Injili ya Luka Yesu ni nabii. Yesu ni nani? Na ndio maana katika Injili ya Luka amegusa manabii wangapi wa kale?
Nabii
Eliya na Elisha. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwatangazia maskini habari njema.
njema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wale watu wakasema huyu mtu amezaliwa tu tunamfahamu, mtoto wa seremala hapa hapa, anatuambia nini? Wakamkamata. Unasema nini? Unasema nini? Wakamshika Bwana. Sasa kumbuka ni mpakwa mafuta wa nani?
Wa Bwana.
Na anasema najua kwamba mtaniambia yeye mganga mjigange we mwenyewe, nabii jiponye. Lakini nawaambia walikuwepo wajane wengi siku za nabii Eliya, lakini hakuna hata mmoja ambaye Eliya alitumwa kwake ila mjane wa Sarepta. Jamaa anasema ebo, akasema haya, walikuwepo wakoma wengi Katika enzi za nabii nani? Elisha. Lakini hakuna aliyeponywa katika Israeli ila Naamani Mshami ndio amekuja akaponywa na nabii nani? Ni kwa sababu ya ubishi wenu, hamtaki kuponywa. Wale jamaa wakasema, anatuambia nini? Wakambeba. Shika. Wanaenda kumtupa, eti wamempatia kwenye kilima cha Kife kule ili wamrushe, kichwa ndio kitangulie kugonga nini?
Jiwe.
Ile wanamrusha. Jamaa akafika katikati akaota mabawa. Akarudi nchi kavu. Ile kurudi nchi kavu jamaa wenyewe wanasema wanampisha. Hey, wanamuogopa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni zaidi ya nabii. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika Injili ya Luka, Yesu ni maneno yake. Anazungumza na watu kwa mifano. Anaitwa mwalimu mwema. Anawaambia watu maneno ya nani? Asante sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina. Ni mpakwa mafuta. Ila ni nabii aliyeshuka kutoka wapi? Mbinguni. Amepakwa mafuta na Mungu mwenyewe kama manabii wanavyopakwa. Roho wa Bwana yu juu yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini katika Injili ya Yohana, Injili ya nani?
Ya Yohana.
Yesu Kristo sio binadamu wa kawaida. Na Yohana anaandika ile Injili baada ya kukutana na Yesu kule Patmo. Sawa? Alikuwa naye hapa duniani. Na alikuwa Yesu ndiye alikuwa best mkubwa wa Yohana. Na yeye ndiye alikuwa akimkumbatia kila wakati. Hata wakati wanakula ule mle mkuu, Yohana anadeka sana kwenye miguu ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anajua Yesu rafiki yake. Na anajua ni mwanadamu, lakini ni mwanadamu ambaye ni zaidi ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Lakini alipokutana naye alithubutu kumkumbatia kule Patmo. Alianguka miguuni pale kama mtu aliyekufa. Kwa nini? Yesu amekuwa mrefu kuliko wa kawaida. Haleluya. Sema ni mrefu.
Mrefu.
Yesu ni mrefu.
Mrefu.
Miguu yake kama nguzo ya nini? Ya moto. Yule malaika wa agano ambaye alikuwa anatembea na Waisraeli jangwani kama nguzo ya nini? Ya moto. Macho yake kama mwali wa moto. Sema macho yake kama mwali wa moto.
Kama mwali wa moto.
Haleluya.
Amen.
Alafu akinena maneno yake, yule Yesu wa zamani alikutana naye, maneno yake yamejaa neema na kweli. Lakini huyu Yesu akinena maneno yanatoka kama radi. Boom, boom, kama maji, sauti kama maji mengi. Akitoa kama mnakumbuka ile mvua ilionyesha juzi juzi hapa. Alafu Yesu anasema kama vile umeme unapotoka mashariki mpaka magharibi na ngurumo yake, ndivyo siku ya mwana wa Adamu atakapokuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yohana aliyaonja, alisema nikasikia sauti ya baragumu, alafu nikaangalia mtu anayeongea nami, sauti kama ya maji mengi, sauti kama maji ya nini? Alafu akiongea ni kama radi. Moja radi ilipiga mpaka mtu akakimbia. Kikaingia ndani na mkia chini ya mguu. Haleluya.
Amen.
Sasa Yohana anapokutana na Yesu anasema uso wake unang'aa kama jua. Uso wake unang'aa, unaonaga jua linafanya misuli hivi. Linatoka mashariki hadi wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama bwana harusi anayetoka chumbani. Sasa Yohana anasema tumeona utukufu wake kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na nini? Bwana harusi wetu anakuja. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye mpakwa mafuta wa Bwana. Na Yohana anasema niliona wakati nambatiza, mimi sikuwa nimemtambulisha tu kama ndugu yangu wa karibu, lakini ni mrefu sana huyu jamaa, hata viatu vyake siwezi kuvivaa. Haleluya.
Amen.
Viatu vyake ni vikubwa. Halafu huyu jamaa anabeba wingu. Anabeba nini? Mimi nawabatiza tu ubatizo wa toba, ubatizo wa maji ya kawaida tu ya Yordani, lakini yeye anabeba na maji, anabeba gharika begani mwake. Haleluya. Anabeba nini? Na hiyo gharika anabeba mvua. Mvua itanyesha, anasema atakusanya mavuno yake na magugu atayachoma. Haleluya.
Amen.
Na yale mavuno atayapeleka kwenye nini? Huyo sio mtu wa kawaida, huyu ni mkulima wa mbinguni. Huyu ni malaika wa agano, anakuja kuvuna mazao ya wanadamu watakaozaliwa upya kama wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kutazama Kalvari,
Kutazama Kalvari, Ni kupewa kuishi kutazama mti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna vipindi viwili nataka nimalizie hili somo. Vipindi viwili vya huduma. Huyu Masihi Yahushua katika Agano la Kale au Yesu Kristo katika Agano Jipya ndiye anayeshuhudiwa na Biblia. Kitabu hiki kinamshuhudia yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anasema ufalme wa Mungu umewadia. Katika Agano la Kale tunaambiwa katika Amos 4 fungu la 12, ujiandae kuonana na nani? Na Mungu wako. Mtazamo ni adhabu kwa wale wote wasiotii. Kwa hiyo Amos anaposema ujiandae kuonana na Mungu wako, katika Agano la Kale Mungu aliwaambia Waisraeli wakatiishe mataifa yote. Kwa hiyo katika utume wa Mungu katika Agano la Kale ni inaitwa utume wa kudumisha mila takatifu na kueneza mila takatifu. Inaitwa the Great Cultural Mandate, kudumisha au kueneza mila takatifu. Hiyo kazi walipewa mara moja wanadamu walipoumbwa. Waliumbwa ili wawe mashujaa. Wawe nini?
Mashujaa.
Wawe mashujaa. Mpango wa Mungu ni kwamba watu wake wawe mashujaa. Sema wawe mashujaa.
Wawe mashujaa.
Sasa hiyo tunaipata katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Sura ya kwanza mstari wa 28. Utume wa Mungu katika Agano la Kale ni vita vya kudumisha na kueneza mila takatifu, the Great Cultural Mandate. Na ndio maana waliambiwa wale mataifa yetu ya kipagani wasipotubu mnawaangamiza kwa njia ya vita. Mwanzo 1 fungu la 28 anasemaje?
Mwanzo 1 mstari ule wa Mwanzo 1 mstari wa 28 anasema, Mungu akawabarikia.
Kwa sauti. Akawaambiaje?
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha,
Mkaijaze nchi na kufanya nini?
Na kuitiisha.
Alafu
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
ndio mkatiishe. Ina maana Mungu anaashumu kwamba mtazamo huu ni kwamba pamoja na kwamba Mungu aliumba kila kitu kilicho chema, tayari shetani ameanguka huko wapi? Mbinguni. Na ameshuka wapi? Kwa hiyo Adam alikuwa ni shujaa. Adam alikuwa ni nani?
Shujaa.
Nimesoma kitabu kimoja kinasema hivi, walikuwepo wanyama. Hivi nyinyi hamsikiagi hadithi za mazimwi? Zimwi. Kuna mithali inasema zimwi likujualo halikuli likakwisha, zimwi likujualo. Yaani kulikuwa na mazimwi. Sema zimwi. Zimwi inasimuliwa kwenye hadithi za Kimasai kwamba lile zimwi ni refu sana, alafu linamukia orkedongwelosekera.
Zimwi.
Na akijamba ni kama amewasha kibiriti cha moto. Alafu likikutana linameza watu, linameza ng'ombe. Huyo sio kiumbe wa kawaida. Na wengine ni wanyama, wengine wako baharini, nyoka mwenye vichwa vingi yuko wapi?
Baharini.
Nimesikia hadithi inasema kunyenge nyoka. Kunyenge. Kunyenge, ajabu, nyoka yuko wapi? Baharini. Ina maana tayari Mungu alikuwa anajua kwamba kuna viumbe alivyoviumba, lakini adui amepanda magugu ambayo ni vidududu ambavyo vipo duniani vinamwakilisha nani? Shetani. Na ndio mmoja wapo amekuja kwa umbo la nini? La nyoka. Akawadanganya Adamu na nani? Inatakiwa Adamu na Hawa wasimame kama mashujaa, waitetee bustani ya Mungu isinyakuliwe na nani? Na yule muovu. Kwa hiyo Mungu alitaka watiishwe wanyama wote, samaki wote wa baharini, ndege wote wa angani na wanyama wa nini? Wa nchi kavu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watiishwe alafu watawaliwe. Yaani watiishwe kwanza, wote watiishwe alafu watawaliwe. Sasa kilichotokea, Adam na Hawa wakajinyenyekesha kwa nyoka, nyoka ndiye akawatawala. Shetani akamtumia huyo nyoka kuwa mtawala wa nini? Wa dunia hii. Wakawa wanadamu wameanguka kwenye dhambi, wakawa watumwa wa nini? Wa shetani. Wakawa watumwa wa dhambi. Lakini bado Mungu alikuwa na ukoo mtakatifu. Utaona kitabu cha Mwanzo vita vile vinaendelea. Wale wanaothamini mambo ya kimwili vinavyoonekana na wale wanaothamini mambo ya kiroho visivyoonekana. Unaweza ukaona sasa Kaini na Abeli wamewakilisha mbegu ngapi? Mbili.
Mbili.
Na utaona kisa cha Kaini kinavyohusikana na simulizi zingine katika kitabu cha Mwanzo. Unaweza ukaona vita katika koo mbili Zinazotofautiana. Hawa ni wa kiroho, hawa ni wa kimwili. Kaini ni wa kimwili, Abeli ni wa kiroho. Unaona? Kaini alimzaa Lameki, lakini Abeli yeye anaitwa uzao. Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili kwa sababu Kaini alimuua. Huyu ni Seti. Kwa hiyo unaweza ukaona huku kuna Kaini, huku kuna Abeli, na Abeli alipouawa akaingia Seti. Bwana asifiwe sana. Huku kuna Enoshi, maana yake mwanadamu, huku kuna Enoko, maana yake aliyewekwa wakfu. Bwana asifiwe sana. Huku mwisho wa ukoo wa Kaini kabla ya gharika ni Lameki, lakini mwisho wa ukoo wa Seti kabla ya gharika ni Nuhu, na huyu Nuhu ndiye aliyevuka kaenda upande wa pili wa gharika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, utaona huku amegawana. Huyu Shemu akawa kama ni mwakilishi wa yule muovu, Shemu mwakilishi wa Mungu, Hamu akawa mwakilishi wa yule muovu. Huku Kanani analaaniwa, huku Ibrahimu anabarikiwa. Mnaweza mkaona hiyo eh? Ni vita baina ya koo ngapi? Uzao wa nyoka na uzao wa nani? Wa mwanamke. Haya, Ibrahimu anazaliwa Ishmaeli na Isaka. Huyu Isaka akawa upande wa kimwili na nani Isaka upande wa kiroho, Ishmaeli akawa upande wa nini? Wa kimwili. Ni vita na chaguzi hizi mbili. Isaka naye akazaa mapacha wawili, Esau na Yakobo. Esau akawa wa kimwili, Yakobo mwanzoni alikuwa wa kimwili, lakini baadaye akabatizwa akaitwa Israel, akawa wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Swali kubwa, je, wewe ni uzao wa nani? Kwa maana jinsi Mungu alipenda nini?
Ulimwengu,
Ulimwengu, hata akamtoa nani?
mwanawe pekee, asipotee na uzima wa milele.
Ili kila mtu amwamini asifanye nini? Bali awe na nini? Uzima wa milele. Sasa ndio maana utaona sasa Israeli wanapigana vita kutiisha mataifa. Wao ndio wamepokea ule ujumbe, ujumbe mtakatifu ni kuhakikisha utamaduni wa kicho cha Mungu unaenea kwa dunia nzima. Na hiyo vita ameitangaza Mungu mwenyewe katika fungu la Agano la Kale, anasema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huwa utakuponda kichwa na wewe utamponda nini?
Kisigino.
Kisigino. Mashujaa, Mungu anataka mashujaa. Bwana asifiwe sana. Unajua hata pale jangwani wanapotembea ile miaka 40, lengo la Mungu kwa kuwafunza Israeli jeshi, alikuwa anawafundisha wawe wanajeshi mashujaa. Bwana asifiwe sana. Na wasingelalamika kudai nyama. Mungu aliwapa mana, wao wakadai nini? Nyama. Mungu aliwapa mana, wao wakadai nini?
Nyama.
Nyama. Wakakondesha roho zao, kiroho wakawa wamekonda, wakawa wa kimwili sana. Si unaona hata wakati wa makambi watu wanalinda nyama, sio maharage. Na wanafunzi wanaandamana chuoni wanadai nyama ziwepo kwa wingi. Mungu aliwapa chakula cha mashujaa ili wawe na akili nzuri, ili wawe warefu. Yaani mpango wa Mungu ni kwamba Waisraeli wawe warefu kuliko watu wote, alafu wawe na akili nyingi, alafu wawe na kicho cha Mungu, wakuwe kama Yesu. Yesu alikuwa katika hekima na nini na kimo, akimpendeza Mungu na nani, yaani ukuaji mraba.
Na kimo na wanadamu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka watu wake wawe mashujaa. Haleluya. Sasa mapinduzi yanayotokea kwa mashujaa, mana tuliopewa, anasema nitawapa mana ile iliyostirika. Ukisoma neno hili wewe utakuwa shujaa wa ajabu, maana Yesu ndiye shujaa wa nini? Wa kitabu. Na baada ya miaka ile 1000, baada ya miaka 1000 ndipo watakutana koo hizi mbili, ukoo wa Kaini na ukoo wa Abeli. Wale waliouawa kwa ajili ya neno la Mungu watakutana na wale waliowaua. Alafu wale walioua kwa ajili ya neno la Mungu watakuwa ni warefu kuliko wale waliowaua. Alafu walikuwa wamejaa utukufu wa Mungu, watakuwa kama Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watakuwa wamefanana na Yesu aliyefufuka, aliyetukuzwa. Kwa hiyo kutakuwa na majeshi aina hizi Wewe utakuwa upande gani?
Mbili.
Mimi nimechagua kuwa upande wa shujaa wa kitabu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika Agano Jipya, katika agano nini?
Jipya.
Tumeshaingia kwenye Agano Jipya. Katika Agano Jipya utume mkuu sio wa vita vya kimwili tena vya kutumia upanga na sime na mkuki. Utume katika Agano la Kale ilikuwa ni vita ya kudumisha mila takatifu. Great Cultural Mandate. Mungu akawabariki, akamwambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Lakini sasa sio kutisha tena kwa njia ya vita vitakatifu. Katika Agano Jipya ni vita vya Injili. Ni vita vya nini?
Vya Injili.
Kueneza utume mkuu, the Great Commission. Sema the Great Commission.
The Great Commission.
Utume mkuu. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Ni duniani.
Mwanzoni alikuwa anatawala mbinguni, hapa duniani tayari jamaa alishanyakua taji ya Adamu. Yule nyoka wa zamani, ndio maana amevikwa taji. Yule nyoka wa zamani amevikwa nini?
Taji.
Lakini Yesu alipomshinda, ina maana akatupwa yule nyoka wa zamani, akasema sasa kumekuwepo ufalme wa Mungu na nani? Na Kristo wake. Ufalme wa Mungu na nani? Na Kristo wake. Na ndio maana Yesu aliporipoti kule kwa Baba mbinguni, akakabidhiwa na utawala wa duniani kwamba sasa wewe ndio wakala wa binadamu, kwamba anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na nini?
Na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini?
Wanafunzi.
Upanga wa nini? Wa neno. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini?
Wa dahari.
Wa dahari. Kanuni ya uenezaji ni uinjilishaji, ni upanga wa nini? Wa neno. Unaposoma neno unatema cheche, unakuwa kama Yesu, maneno yako yanatoa radi. Ndio maana wakati wa Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, anasema walichomwa mioyo, wakasema tutendeje ndugu zangu, batizweni. Haleluya.
Amen.
Ujumbe umeingia na hapa Kife lazima wapigwe mpaka wabatizwe kwenye maji. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hii ni tofauti. Agano la Kale walikuwa wanaua watu. Katika Agano Jipya ni upanga wa neno ili mtu afe azaliwe kiumbe kipya. Haleluya.
Amina.
Ni kanuni ya uenezaji. Hebu tuangalie katika Agano Jipya ni mtindo gani unaoendelea. Ni Yohana 3:16 sema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu hata akamtoa nani?
Mwanae pekee.
Ili kila mtu amwamini asifanye nini?
Asipotee.
Bali awe na nini?
Na uzima wa milele.
Uzima wa milele. Maana yake ni kwamba kila mtu anaiga shujaa alivyofanya. Shujaa hakuangamiza watu, alikuja kuokoa. Haleluya. Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 14. Wakorinto wa pili 5:14. Namalizia watu wa Mungu. Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili 5:14.
Anasemaje?
Biblia inasema, maana upendo wa Kristo watubidisha.
Inasemaje? Upendo wa Kristo unafanya nini?
Watubidisha.
Ndio.
Maana tumehukumu hivi.
Tumehukumu hivi
ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote.
Mmoja alikufa kwa ajili Basi wote walifanya nini?
ya wote.
Walikufa wote.
Wote walifanya nini?
Walikufa.
Kwa hiyo hiyo ndio maana ya Injili. Ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila anayefanya nini? Anayeamini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni tofauti. Agano la Kale waliambiwa waue. Katika Agano Jipya waliambiwa ninyi muwe tayari kufa kwa ajili ya nini? Ya neno. Huyu shujaa wa kitabu ukishajisalimisha kwake atakuinua na siku ya mwisho atakufufua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanajisalimisha kwa Yesu shujaa wa kitabu? Wangapi wanasema niko tayari kuwa mjumbe wa serikali ya mbinguni? Ile mamlaka ambayo Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi. Msimame. Mungu Mwenyezi, watoto wako wamesimama, wamesalimu amri kwa kuinua mikono yao chini ya bendera ya Emmanuel, tupata hifadhi na kimbilio. Ukatusamehe dhambi, uovu na makosa tuliyoyafanya. Siku nyingine ya leo Baba, ukatufanye kuwa wafuasi wako, ukatujaze Roho Mtakatifu na neno lako likae kwa wingi mioyoni mwetu Baba, ili kuwatangazia wengine habari njema na wao waokolewe, wajiunge na ufalme wa mwana wa pendo lako Baba. Naomba Baba ukawe pamoja nasi na injili yako hapa Kife ikaenea kila kona, na hata mwisho wa dunia injili yako ikaenee Baba. Ukatufanye kuwa mashujaa wa msalaba. Beba msalaba wa Yesu, neno la Mungu likaa ndani ya mioyo yetu, tuhakikishe ujumbe wako umefika mpaka mwisho wa ulimwengu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen.